Kwenye ajira subiri. Yesu asifiwe. Hata kwa mambo ya lakini ukiwa ndani ya Yesu, kusubiri ukiwa ndani ya Yesu kuna manufaa. Yaani kusubiri ukiwa ndani ya Yesu kuna maana. Yaani kusubiri ukiwa ndani ya Yesu kuna faida. Dada mmoja alikuwa muda mrefu alikosa muda mrefu, alikuwa amemaliza digrii ya kambi na ni mhasibu dada, na akawa kuja kanisani pamoja na kwamba alikuwa anapitia changamoto za maisha, pamoja na kwamba alikuwa anapitia ugumu wa maisha kwa sababu ya kukosa ajira, lakini alijua umuhimu wa kusubiri, lakini kusubiri ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Na kwa hivyo alikuwa hakuacha kuja kanisani. Jamani, hakuacha kuja kanisani. Haleluya. Huyu dada kuja kanisani. Na siku moja wakati wa huduma mbalimbali, kulikuwa huduma ikifanyika pale kanisani, na walikuja wainjilisti wa vitabu walikuja pale kufanya huduma kwenye kanisa lao, kufanya huduma wainjilisti wa vitabu. Na walipofanya huduma, walipofanya hubiri, wakatoa wito kwamba kama kuna mabinti wako hapa, kama kuna vijana wako hapa ambao wangetamani kujiunga na uinjilisti wa vitabu katika kada zake mbalimbali, maana kuna wale wa full time, kuna wa part time. Kwa hiyo wakasema kama unataka kujiunga na uinjilisti wa vitabu, hebu tembea mbele, njoo mbele, njoo mbele. Watu wakawa wanatembea mbele, wanakwenda, wanatembea mbele, wanakwenda. Huyu binti hana muda mrefu, alikuwa amekaa sana, asikiza, alikuwa hajachukua hatua bado ya kwenda. Ndipo mama mmoja anamwambia, anasema, binti yangu, wewe uko busy sana. Baba, mama, mimi sina kazi bado, nahangaika kutafuta kazi. Sema sasa wakati huu ambao unasubiri kazi, si ungejiunga tu ufanye hata uinjilisti. Huko mbele ukipata kazi utahamia hata kwenye ile ya part time, au utakuwa unanunua vitabu na gawa na nini. Lakini sasa hebu utumia huu muda kwa Bwana kumtumikia Bwana, tumia huu muda kumtumikia Yesu. Na Yesu asifiwe sana. Kwa huyu mama akampatia wito yule binti. Yule binti akaanza kumuuliza mama, akasema hivi, mama, kweli mimi na ushosti huu kweli jamani, na mimi nishike mkoba naanza kuuza vitabu? Akaambia, mwanangu, mimi moyo wangu ni kama unaniambia hivyo kwamba hebu pokea wito, nenda mama, nenda. Basi binti akasema basi hata mimi nampenda Mungu wangu. Mama umenitia moyo, ngoja niende, ngoja tu niende. Naye akajitoa, ngoja nifanye kazi ya Mungu, akajitoa. Jamani, simseme amina kwa huyu binti jamani, haleluya. Ni mabinti wachache wanajitoa kwa uinjilisti wa vitabu jamani. Wewe akajitoa, akaenda mbele, akaenda mbele. Baada ya kwenda mbele wakamwombea pale, na semina ilifanyika kesho yake, wakampa mafunzo ya namna ya kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu. Akapokea mafunzo. Alipomaliza kupokea mafunzo, akachukua mkoba, akaanza kutembea, anaenda anafanya kazi ya uinjilisti wa vitabu, anagonga kila nyumba, anaenda anauza vitabu. Aliendelea na hiyo kazi, aliendelea na hiyo kazi, na siku moja ya Jumapili akawa anatembea tembea mitaani, akakuta nyumba moja ya geti pale, akakuta nyumba moja ya geti na akagonga kwenye nyumba, akagonga, hodi hodi hodi, wakaitikia, karibu karibu, nani? Karibu. Basi akaingia ndani akiona mkoba, na alipofika akasema naomba wazazi wa hapa, kulikuwa na vijana wadogo ndio walimfungulia. Basi mama akaitwa wenye nyumba, akatoka, wakakaa chini, wakaanza kuzungumza. Ndipo akaanza kumweleza juu ya ujumbe aliobeba na vitabu alivyokuwa amebeba. Akaanza kumtolea wito yule mama, akaanza kumtia moyo kununua vile vitabu. Yule mama akawa anamwangalia, yaani wakati binti anaongea, mama anamtazama usoni, anamwangalia, anamwangalia, anamwangalia. Ndipo yule binti anamuuliza, anasema, mama, mbona ananiangalia sana? Mbona ananiangalia sana? Ile mama akasema, mwanangu, kitu nilichokiona kwako ni tofauti na vile naona kwa mabinti wengi sana. Yaani wewe binti kweli na ushosti huo ulionao kabisa, unajitoa na unafanya kazi ya Mungu. Yaani nilipokuwa na kuangalia nikaona ya kwamba kweli Mungu ana watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu huu Mungu ana watu wake. Na endelea kuwa mwaminifu hivyo ulivyo, endelea kuwa mwaminifu. Na akasema ningetamani kujua historia yako. Hebu niambie historia yako imekaa kaaje? Hebu niambie.
Ndio binti anaanza kumweleza yule mama, mama yangu, mimi nilifanya masomo yangu ya level, na hatimaye nikaingia chuo, nikafanya degree yangu ya accounting, nikamaliza, na kwa muda mrefu nimekaa natafuta kazi na sijapata kazi, lakini nampenda sana Mungu. Nikasema kwa nini muda huu ambao nina fursa, kwa nini nisiutumie kwa ajili ya kumtumikia Mungu? Ndipo anampa ushuhuda yule mama. Mama anashangaa, what? Wewe dada, wewe una degree kabisa ya account. Nasema, hey, mimi ni mhasibu. Wewe ni mhasibu. Ndipo yule mama akaanza kushangilia. Yaani anaanza akainuka, anashukuru Mungu, anafurahi. Ndipo binti anamuuliza. Anasema, mama, mbona unashangilia? Unafurahia nini? Akaambia, mwanangu, yaani mimi kwanza muda wote huu ambao nimekaa nawe ninazungumza, sio kwamba sikufahamu. Mimi ni muumini wa kanisa lile lile ambalo wewe unasali. Na ile siku wito ulipotolewa, wakati unajitoa nilikuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikaona unajitoa kwenda mbele. Na baada na nilitafakari sana kwamba huyu binti ambaye anaonekana ni binti mrembo wa kisasa, lakini anajitoa kwa mwinjilisti wa vitabu, kwa hakika kuna roho wa Mungu ndani yake. Nilikuwa hata natamani nikutafute walau nikushike mkono nikutie moyo. Lakini leo ndo nimeelewa kitu ambacho nilikuwa nina shida nacho sana, kwamba wewe ni mhasibu. Sasa mimi nina wenzangu shareholders ambao tunamiliki kampuni fulani na tunaendesha kampuni yetu, na kwenye ile kampuni tumeajiri wahasibu wengi, na wale wahasibu hawafanyi vizuri, wamekuwa wakitutapeli tapeli kwenye kampuni yetu. Na kwa hivyo leo unaponiambia wewe mtoto wa Mungu ni mhasibu, ninamshangilia Mungu maana nimepata mhasibu wa kampuni yetu. Unajua yule binti aliajiriwa na mpaka leo anaendelea kufanya kazi ya uinjilisti wa vitabu, kwa sababu anasema kupitia kazi hiyo anaifanya part time. Anasema kwa sababu kupitia kwa kazi hiyo ndipo Mungu alimpatia kazi. Kwa hivyo kusubiri ukiwa ndani ya Yesu, watu wa Luguruni, naomba niwatie moyo mchana wa leo, kusubiri ukiwa ndani ya Yesu kuna tija. Haleluya! Kuna tija kusubiri ukiwa ndani ya Yesu. Kuna tija kusubiri ukiwa ndani ya Yesu. Mchana wa leo niliwaambia hotuba itakuwa fupi sana, tukianza kukuzia dhana ya kusubiri. Naomba nikwambie, katika changamoto yako ulionayo, aidha katika changamoto ndani ya ofisi unayofanya kazi, au katika changamoto aidha ya ugonjwa ulionao, au changamoto yoyote kwenye maisha yako ulionayo, kama kuna jambo muhimu na zuri ambalo ungelipaswa kuwa nalo katika moyo wako ni subira, ni kumsubiri Bwana. Mungu yupo na Mungu anaona changamoto unazopitia, na muda na majira yake Bwana mwenyewe atajitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usikae na mashaka mashaka hata kwenye changamoto za maisha. Tulifanya mahubiri katika eneo moja linaitwa Kibakwe. Kibakwe iko Dodoma pale Mpwapwa unaingia ndani. Na kulikuwa na mshiriki mmoja tu, na mshiriki yule alikuwa ni shemeji yake na mchungaji Pastor Christopher Ungani, anaitwa Mzee Suruale, ndio alikuwa yuko kule, ni mwalimu. Kwa hiyo kulikuwa hakuna waumini kabisa kwenye ile eneo. Kuna waumini katika ile eneo. Na kwa hivyo tukaenda na kanisa la Yombo, Yombo SDA, tukaenda kufanya mahubiri pale Kibakwe. Na tulipofika kwenye ile mahubiri tulikuwa na vijana ambao wenye nguvu, wanakwaya wa familia ya Injili kutoka Yombo. Na tulipoenda kufanya ile mahubiri pale, tulikutana na upinzani mkubwa mno katika eneo lile. Na upinzani wenyewe ni kwamba katika jukwaa ambalo tulikuwa tunafanya mahubiri, kama hapo unaona kuna jukwaa, lakini nyuma ya jukwaa kulikuwa na ukumbi wa disco, kulikuwa na ukumbi wa disco. Na ikifika jioni wale majamaa ilikuwa wanavizia, wakiona tumeanza tu mahubiri na mhubiri amesimama anaanza kuhubiri, wale watu wanawasha disco, wanawasha muziki. Kuku kapanda baiskeli, nyuma kaeka kipakacha. Kwa hiyo ilikuwa ndio midundo inapigwa kule, bu, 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 kuku Kapanda baiskeli, Juma kaka kipakacha. Wengine mnaniangalia ndio nyimbo zenu hizo bwana, lakini mnanitazama kana kwamba mnaenda kesho mbinguni. Kwa hiyo wakaona wanapiga hizo nyimbo, wanapiga hizo nyimbo na kwa hali ya kawaida ilikuwa inauma sana, na hata wale waimbaji, kuna waimbaji tunajuana humu ndani, waimbaji tunajuana humu ndani. Kwa hiyo kuna waimbaji walichukia sana, wakasema haiwezekani, haiwezekani. Yaani hawa watu wanatupigia disco kwenye mahubiri, haiwezekani. Kuna waimbaji wengine mko hapa watu wa kung fu na karate mpo. Kwa hiyo walikuwepo pale kwenye ile kwaya ya Yombo, vijana ambao nawafahamu ambao sio wa kuwatania tania, wakajikusanya wale vijana wakasema haiwezekani, hawa watu lazima tuwaonyeshe kazi, twendeni, twendeni. Walikuwa wamejimobilize sasa, wanataka waingie kule kwenye ukumbi waende wakatulize hali ya muziki, wakazuia ule muziki. Kulikuwa na wazee wetu fulani ambao walikuwa ni wazee wa imani sana. Mzee mmoja anaitwa Mzee Makunga, sasa hivi ameshafariki marehemu. Kulikuwa na mzee mwingine anaitwa Daudi Ndekeja. Hao ndio wazee tulikuwa tunaenda nao kwenye mahubiri. Hao wazee hao wa imani waliwaita wale vijana wakauliza, mnaenda wapi? Wakasema haiwezekani, hatuwezi kuvumilia. Yaani hawa watu watuharibie mkutano, tena ni vijana wadogo mno mle ndani wanapiga disco, haiwezekani, lazima twende tukazuie, haiwezekani. Wale wazee wakawaambia, vijana wangu tulieni, msiwe na mashaka, subirini. Bwana Yesu asifiwe sana. Msitumie nguvu zenu, subirini. Hala wazee bwana, unajua wazee bwana, na ndio viongozi wa msafara wa mahubiri yale. Kwa hiyo wazee bwana wanatuchelewesha wale, tungeenda kuzuia mchakato kule ndani. Na wengine na wafahamu pale walikuwa ni vijana fulani ambao sio mchezo bwana. Kwa hiyo lakini wazee wakawazuia, wakawaambia kuweni na subira, maana mwenye hii kazi yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye kazi yake yupo. Na hao wazee kesho yake wakati nikiendelea, mziki ukarudia tena. Ukiwa mziki unaendelea, ndipo wale wazee nikaona wamekutana mahali, walikuwa wazee watatu, wakaanza kuongozana wakiwa na nyuso zenye huzuni, wakaingia kwenye chumba cha maombi nyuma ya jukwaa la mahubiri. Walipoingia chumba cha maombi mle ndani tukawa tunasikia tu sauti za uchungu za watu wanaoomba na wazee wanaoomba, sauti za uchungu za wazee wanaolia, wanaomwambia Mungu ya kwa hii kazi yako, na hivyo ilia kazi Mungu. Wakaomba wakaomba wakaomba, na basi unajua ni jioni ile ile tu, ni jioni ile ile tu, ni wakati wanaendelea kupiga ile disco, ndipo tukasikia tu kamlia tu, tulisikia kamlia pa, na tukia hali ya ukimya, kulikuwa na hali ya utulivu, hali ya juu ya ukimya, na ndipo wanapofuatilia kule ndani, tulichokuja kugundua ni kwamba kumbe wakati wanapiga disco wanaendelea, zile amplifier zao, ikatokea shoti ya umeme na ikaenda zao ikapiga kwenye vyombo na ikachoma ikachoma ikaunguza zile vyombo vikaharibika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Yesu anasifiwe Bwana. Haleluya. Miaka ile ukitanisha ni vyombo kibao ufike kwa election ya kuja Dar es Salaam, Dodoma, lakini Dodoma wanaambia uenda fundi amesafiri kwenda kufuata vifaa Dar es Salaam, na unaweza ukauliza visiumiwe. Hivyo vile vyombo hapo haikuendelea tena, na disco totika, disco kubwa ya Yesu ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati ambapo tamani kwa nguvu zao, wazee hawa walikuwa na wito wa kusubiri, wakasema subirini, kazi yupo. Na hivyo ndani ya wiki hii ni wiki ya kujifunza mchakato huu wa kusubiri, kwamba ndani ya kusubiri yako mambo mengi ambayo Mungu anatuelekeza, anatuhusia ya kufanya, ambayo yatafanya ujio wa Kristo mara ya kwenye maisha yetu, Kristo mara ya pili uweze kuwa na maana kwenye maisha yetu, Kristo mara ya pili uweze kutimia katika unabii wa ujio wa Kristo uweze kutimia katika upande chanya katika maisha yetu, aweze kumlaki kwa furaha. Na katika wakati wa mpo wa kusubiri tulijua namna ya kunenda, tulijua namna ya kufanya. Hebu nikualike usimame katika mchana wa leo. Nikualike usimame wa kusubiri, wakati wa kusubiri katika nyanja. Wakati tena kuja hapa mbele wataimba wimbo, wataimba kwa imani, wimbo wa Yesu kwa imani. Kama mtu wa kinanda yupo utatuongoza Yesu kwa imani, alafu tutafanya maombi ya pamoja. Katika wiki hii kauli tunasema nitakwenda nikimsubiri Yesu. Kwa hivyo kuna wito wa kusubiri, wito wa kusubiri. Wote leo kuangalia wito huu na jioni leo pia tutaendelea katika uchambuzi huu wa dhana ya kusubiri, ambapo tutakuwa na kichwa kidogo ambacho kinasema mbona kusubiri sana? Mbona kusubiri sana? Katika mchakato wa kusubiri kuna watu wanakata tamaa, kuna watu wanachelewa, kuna watu ambao wanaona kana kwamba Mungu hajitokezi mapema, kuna watu wanaona ya kwamba Mungu hatoi majibu mapema. Na hata katika habari ya ujio wa Yesu mara ya pili, kuna baadhi ya watu ambao wanaona ni kama Yesu amechelewa hivi, ni kama Yesu amechelewa hivi, ni kama Yesu amechelewa. Jioni ya leo tutaangalia, tutajibu, je, ni kusubiri sana au mbona kusubiri sana? Kwa hivyo tutakuwa na hotuba hiyo katika jioni ya leo. Tutakutembea na dhana ya kusubiri, dhana ya kusubiri. Tutaimba wimbo huo Yesu kwa imani. Kama mtu akinako pale na kutuongoza na wimbo, na baada ya wimbo huo tutakuwa tukiomba. Na naomba basi mlioko mbali, hebu tembeni tu, fanya mazoezi ya kutembea kuja hapa mbele tunapoimba wimbo. Wale mliokaa kwa banda kule, sogeeni hapa, tutauimba tukiwa karibu, na baada hapo tunaomba. Naomba ni wale mkiwa karibu na wale mkiwa karibu, tembea tembea wote mlio kwenye banda hapa, tembea hapa mbele kidogo, tembea hapa mbele kidogo. Tunahitimisha ibada ya leo kwa maombi ya pamoja ya karibu. Tembea, asanteni. Mungu awabariki. Wengine wameendelea kubakia, sijui labda ni somo la kusubiri, wanasubiri. Basi endelea, tembea, tembea kuja hapa mbele tunapokwenda kuhitimisha ibada ya mchana wa leo. Yesu imani tumaini kwako
Jicho likiwa limefungwa na kichwa kikiwa kimeinamishwa, tuombe. Baba, tunakushukuru sana kwa mianzo hii aweza kumtumia mtu wako Pastor Matima kuzungumza maneno ya matumaini. Bwana, yamegusa mioyo yetu. Ombi letu, endelea kumtumia Bwana, ikiwa ni katika mianzo tu, lakini jioni simama tena kwa zamu yake pamoja na wanenaji wenzake. Bwana, tunahitaji kuona ukizungumza na mkutano huu, lakini wako wahudumu mbalimbali ikiwepo na kwaya kutoka kule mbali. Bwana, ninakusihi wote kwa jumla wake ukawatumie.
Na mkutano huu kila ambaye atasikia, Bwana jina lako likatukuzwe, maana hatabaki alivyo. Bariki kutano hili, tubariki wote Yesu, amina.
Basi huo ndio mwisho wa ibada yetu mchana huu wa leo. Nimwalike mchungaji Pastor George kwa ajili ya maendelezo.
Bwana asifiwe. Makambi ndo yameanza ya kwanza na kwa ajili ya shamra hizi zilizoshamrika, shamra shamra zilizoshamrika. Ya Bwana wabariki sana. Sasa tutakuwa na maelekezo muhimu sana ya ufunguzi wa kambi letu. Kambi letu litazinduliwa kwa staili fulani ya pekee. Jamani, Bwana, nitaomba tuzingatie maelezo kwa ufupi ili twende kwenye mapumziko sasa, chakula afu sikia rejea kipindi kitakacho fuata tutapewa hapa kiongozi wa kambi aturatikia hiyo vizuri sana, lakini kwa haraka anamshukuru wetu wameendelea. Bwana asifiwe. Wahudumu wameendelea. Pastor Wanjara tu alikuwa anafunga kambi na yeye yuko kuja, lakini Manzese wameishaendeza. Jamani, nasemaje? Wameishi hapa na waimbaji wa Luguruni wote, kwa kweli nimebarikiwa kwa huduma yenu mnayoendelea nayo. Bwana awabariki sana. Basi tupate utaratibu tu wa kiongozi wetu wa vijana atuelekeze jinsi uzinduzi wa kambi letu kufanyika, lakini meneja wa kambi atupe maelekezo muhimu na tutakuwa tumekwenda mapumziko.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kwa maandamano makubwa sana, na maandamano yetu yataanzia hapa mlangoni kwetu kwenda hoteli ile ambao wachungaji wamefikia Luguruni, tukiwa tumeongozwa na vijana ambao sare, matarumbeta na vikoza, na kikosi cha bendera kikiwa mbele yao kabisa. Kwa hiyo tutakwenda mpaka pale Luguruni na kurudi hapa. Tunaomba tujitokeze kwa maandamano makubwa ili tuweze kukaribisha watu wote na kuwaambia ulimwengu kwamba makambi yetu sasa yanaanza rasmi. Asante.
Ninayo matangazo machache tu kwa sababu tunaendelea kupokea wageni. Ni vizuri kufahamu ramani ya mahali hapa tulipo. Kina baba wanapohitaji kuweka tai zao sawa, wataenda kule kwenye kanisa kubwa. Kwenye kanisa lile mkono wa kushoto, ukitembea katikati kuna mlango wa kanisa. Mkono sasa wa kushoto utaona kuna barabara inaenda mkono wa kushoto, mbele kuna jengo dogo. Hilo jengo dogo limegawanyika mara mbili. Utaona mahali baba wanapoweza kurekebisha tai zao, lakini utaona upande wa kulia kwenye lile jengo mahali ambapo mama wanaweza kurekebisha nywele zao. Kwa hiyo ni nyuma kule kwenye lile kanisa ambapo kwangu mimi ni mkono wa kushoto, na wewe hapo ulipo utapaona utakapofika pale katikati ya kanisa. Lakini tangazo la pili ni kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Haya matangazo tutaendelea kuyatangaza kila siku kwa sababu tunaendelea kupata wageni tofauti tofauti. Ndani ya kambi hili ni mahali pasafi, na unapokunywa maji yako basi hakikisha hiyo chupa unapomaliza kutumia maji hayo weka kwenye dustbin zetu, zipo za kutosha kila upande, ili tusiwe na taka ambazo zimezagaazagaa katika maeneo yetu ya kambi. Tutamshukuru Mwenyezi Mungu maeneo yetu yakiendelea kuwa masafi katika kambi letu hili. Sina matangazo mengine, nafikiri mchungaji ameongea mengi. Tumefurahi sana kwaya yetu tuliokuwa tunaisubiri wamefika, karibuni sana. Kipindi cha mchana usikose, baada ya ufunguzi wa kiongozi wetu wa vijana, nafikiri tutakuwa na kipindi kizuri cha kusikiliza nyimbo. Usikose, karibuni sana kwaya ya Angaza. Tuna imani ya kwamba tutabarikiwa sana katika viwanja hivi. Nimkaribishe kiongozi wa kamati ya chakula ili aweze kutupatia utaratibu mwingine.
Wakati kiongozi anakuja, mara tu baada ya kula tutakusanyika.